Hello, mambo vipi? Ni White Arts Group tena tunao ndani ya studio hizi wametutembelea. Ni kama kawaida yetu, kauli mbiu ni kipaji chako ndio ajira yako. Leo tupo na wasanii tena wametutembelea katika studio hizi na watajitambulisha ni wakina nani, wametutembelea kwa ajili gani. Bwana, mimi na wewe hatujui, lakini wenyewe wapo humu ndani, basi kila kitu kitakuwa bie yani. Jamani, karibuni sana na mmependeza.
Asante sana.
Asante.
Kitu ninachoshangaa mimi ni kwamba tangia mwanze kutoa movie yenu ya Kivuli cha Mke Wangu, kwa nini mnashine sana? Yaani awamu ya kwanza walipokuja na mlipokuja mnaendelea kupendeza. Jamani, shida ni nini? Hizi sanaa vipi mnatushawishi vipi sisi tuingie katika sanaa? Katika kategori hiyo hapo naweza kusema.
Sijui nisemeje, lakini kupendeza kawaida tu, ila tu kwa muonekano wa kujibadilisha ni kuto kuwafanya mashabiki pia uwe na muonekano.
Ndio? Ndio? Muonekano fulani hivi.
Ehe.
Okay, basi kwa faida ya watazamaji lazima watu wajue mnaitwa nani, majina halisi ya movie. Sijajua kwa upande wenu kwamba wengine wanakuwaga na swaga ya majina yao. Sijajua upande wenu inakuwaje. Lakini tukianza na jamaa hapa. Mambo vipi kwanza?
Safi.
Nakuona mzee.
Na kawaida.
Katika movie nilivyoangalia, mzee umekuwa na tamaa tamaa hivi. Hivi kwenye movie au hata kwenye maisha halisi, yani ya tamaa zipo mzee?
Tamaa lazima kwenye maisha. Ona fikiri utaenda vipi bila hizo tamaa?
Okay. Ndio? Okay, ni kweli kabisa. Kwa faida ya watazamaji, unajulikana kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ramadhani Saidi Abdallah, lakini mashabiki wengi na wanakikundi wenzangu wanapenda kuniita Lukwimbi.
Ndio? Lukwimbi.
Yeah.
Kwa hiyo katika jina la sanaa unajulikana kama Lukwimbi.
Kwimbi.
Lakini tukirudi mtaani tunakujua kama Ramadhani. Safi sana. Okay, ni jambo jema. Tukirudi kwa dada hapa.
Kwa jina langu, kwa jina la sanaa naitwa Azmina Waziri.
Ndio?
Kwa jina langu rasmi la nyumbani naitwa Rehema Waziri.
Ndio? Okay, tumeona wasanii wengi wanakuwa wanabadilisha majina halisi ya nyumbani na ya sanaa. Kwa nini hamtumii majina yenu halisi ambayo mmepewa na wazazi wenu?
Kwa kweli sijui niongelee vipi, lakini ukibadilisha jina angalau unajipa muonekano fulani kwamba kama unajibrandi fulani.
Ndio? Kama unajiblandi fulani hivi. Wewe unahisi hayo majina mnaojipa huwa mnajipa wenyewe au mashabiki wanafanya mpango huo?
Mashabiki ndo wanao.
Mashabiki. Okay, wewe ushakaa ukasema kwamba shabiki akwambia mimi nataka uitwe hivi na wewe ukalipokea hiyo, na umelipokea kwa sababu gani labda kwa mfano?
Kupokea unapokea kwa sababu fulani hivi.
Ndio?
Kwa sababu sisi kazi hii ya sanaa tunaifanya kwa ajili ya sisi wenyewe pia na watu wengine.
Ndio? Ndio?
Kwa hiyo mshabiki anapokwambia bwana, katika majina yote lakini Lukwimbi, shikilia hapo hapo. Unajua kuna kitu ameona kulingana na kazi yako labda na sanaa yako unavyocheza, anaona jina hili linaendana na vitu anavyo.
Ndio. Okay, katika filamu ya Kivuli cha Mke Wangu mmecheza kama mke na mume, si ndio?
Ndio.
Lakini leo katika studio hizi mmetutembelea tena mkiwa wawili. Hebu tufafanulieni hapo, kwa nini katikati hapo? Kwa nini? Yaani ule mtengano mlipo kwenye movie mmecheza, lakini tena mmetembelea mkiwa wawili, kuna nini katikati hapo? Labda tukija kwa dada hapa.
Hapana, hakuna kitu chochote kinachoendelea, ni kazi tu kama kazi.
Yaani ni kazi tu, si ndio hivyo? Ndio?
Hakuna jambo lolote linaloendelea.
Okay, tunajua kwamba Kivuli cha Mke Wangu mpaka sasa hivi iko mtandaoni, namaanisha iko YouTube. Ukiingia YouTube ukiandika pale Kivuli cha Mke Wangu basi utapata episode 1 mpaka 3. Hiyo inajulikana. Lakini kwa nyinyi wawili mlivyocheza katika movie ile pale, si ndio hivyo? Kuna sini gani ambayo mmecheza, yani mmecheza kwa sababu mmepewa lakini ina ugumu fulani upande wenu? Ni sini ipi labda? Tukirudi kwako.
Kiufupi sini ngumu hakuna.
Zote kwenu ni hizi.
Ila, lakini changamoto zipo.
Ndio? Hizo changamoto pia mashabiki wanataka kuzijua ni changamoto gani, ili hata na wao wakianzisha wajue kwamba ikifika hapo kuna changamoto fulani hivi.
Sababu changamoto binafsi kwa mimi, sini ambayo nimeiona kwangu ina changamoto katika movie ile pale ya Kivuli cha Mke Wangu ni pale kwenye kumbeba mtu na kumkabidhisha kwenye kafara.
Ndio? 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 Ndio?
Mzee, pale sio mchezo, pagumu.
Mlikuwa kipengele. Sawa sawa.
Panawezekana ila ni pagumu.
Ndio?
Tunarudi kwako, ni Azmina, si ndio?
Azmina.
Okay. Okay, kuna klipu fulani nimeona kuna washikaji walikuja walikuwa wanapiga story kijiweni, lakini ghafla ukatua pale pap. Wewe umehandle vipi lile swala watu kutimka pale? Yaani wewe umelichukulia vipi? Maana kuna wengine unajua kuna kila mtu anasema ana tabia zake, si ndio hivyo? Lakini katika kukimbia kule kila mtu anakuwa na staili yake. Binafsi wewe kwa sababu una bandama bwana, imekuzuia vipi hujacheka yale mambo yale?
Kwa kweli pale nimejitahidi sana.
Eh?
Hadi sijacheka.
Eh.
Nimejitahidi sana.
Lakini kiukweli kufupi yani wameku ile yani.
Yani nikasema sasa hapa kama vile nitabeba uhalisia, lakini hapana, sio uhalisia wangu, ni kama movie tu.
Ndio? Sawa sawa. Okay, watazamaji wataka kujua kwamba ukiachana na sanaa kuna kitu gani kingine unajishughulisha nacho labda?
Vitu vipo vingi tu.
Ndio?
Cha kwanza mi mwenyewe najishughulisha vishughuli vidogo vidogo, ni fundi wa kudesign mavazi, na pia na hii ya sanaa pia naipenda zaidi zaidi zaidi.
Ndio? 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 Ndio?
Nilikuwa naifa, yani ilikuwa ndoto zangu tangu ni
Sawa sawa.
mdogo.
Wewe unahisi sanaa inaweza kukupeleka sehemu, yani sehemu unayotaka wewe?
Sijui sasa kwa mashabiki zangu, lakini mimi napenda niwe mbele zaidi.
Wanasema kwamba jikubali ili wakukubali, si ndio hivyo? Yaani upande wako wewe unapoona mimi kipaji ninacho hapa natoboa binafsi, yani kabla ya mashabiki wewe kukupitisha.
Binafsi na mimi pia najipa pongezi pia, na mimi naweza.
Ndio? Jamani, hilo jambo jema sana. Ukiona mtu anajikubali basi mkubali naye jamani, eh? Mpe cheo chake. Okay, tukirudi kwa Lukwimbi.
Ndio.
Kwa nini umechagua sanaa ya uigizaji na sio sanaa ya uchoraji, labda sio mpira, lakini umeamua kuwa mwigizaji? Kwa nini?
Napenda kuigiza.
Unapenda kuigiza?
Yeah.
Unahisi unaweza?
Naweza.
Unaweza?
Mzee, maigizo.
Katika pita pita zako hakuna mtu hata mmoja kuambia bwana wewe hapo unafeli mwanangu, kaa nyumbani, au wewe bwana unaweza? Katika pita pita zako komenti gani unazipata kwenye kazi yako ya sanaa?
Yaani comment ni nyingi, ziko tofauti tofauti.
Ndio?
Kuna mwingine anakuambia unaweza, kuna mwingine anakuambia bwana hapo usijisumbue.
Ndio?
Lakini wewe kikubwa angalia nafsi yako inataka nini, unafanya.
Ndio?
Lakini ukitaka usikilize watu wanasema nini, wapo watakao kukubali na kuna wengine hawezi kukubali hata ufanye kitu kizuri vipi.
Sawa sawa. Ndio? Okay, najua hili swali nitakaouliza pengine uongozi wenu ungetakiwa ujibu, lakini kwa namna moja au nyingine mnaweza mkanijibu. Mpaka sasa hivi kazi naweza kusema zimesimama kwenye akaunti yenu. Sijaona chochote. Nini mpango wenu kwa sasa? Ukija kwako Azmina.
Mpango wetu sasa hatuwezi jua kwa mbele, lakini tuna goma lingine linalokuja.
Ndio? Ndio? Yaani kwa lugha nyingine mko location na shoot kazi nyingine.
Tupo location tunashuti kazi nyingine, na hiyo kazi itaishinda hata hii pia.
Ndio? Mnaweza mkatumegea kidogo hiyo kazi labda inaitwaje ili kwamba tuwe na shauku ya kuisubiri labda tukija kwako Lukwimbi.
Andaa bando mzee. Mimi nakwambia andaa bando.
Jamani, mimi au wewe ndio kwa tuandae bando hivyo, wanasema kinachokuja ni kisanga yani.
Andaa bando.
Kwa ndio?
Kwa kunakuja shughuli. Oya. Kipo kitu kishashutiwa, kipo kwenye matengenezo.
Ndio? Sawa sawa.
Yaani siku zo nyingi kinaachiwa.
Ndio?
Kikubwa ni kuandaa bando. Anakuja mgeni wa mama. So mgeni wa mama tusema mgeni wako.
Sawa sawa.
Jiandae.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwamba hiyo filamu inayokuja inaitwa Mgeni wa Mama.
Mgeni wa mama.
Na hiyo tutaipata katika mitandao ya kijamii au mtauza kama CD mtaani?
Itapatikana kwenye mitandao.
Ndio? Ndio?
Itapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii.
Ni kipi tukiona cha tofauti sana katika hiyo filamu yenu ya Mgeni wa Mama?
Uzoefu wa kutosha.
Uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo kumbe ya kwanza imejenga nani fulani hivi. Ndio?
Off mbele ya kamera kaka.
Okay. Lakini hii mtasema
Lakini kwa sasa wengi wanazoea.
ndio?
Taratibu wanazoea. Mambo mazuri yanakuja.
Sawa sawa.
Andaa bando, msubiri mgeni wa mama, atakuja mgeni wako.
Sawa sawa. Nashukuru sana, sisi tunasubiri kazi hiyo tuje tuenjoy. Lakini tukiachana na hiyo, mnawaambia nini mashabiki zenu kwa ujumla?
Mashabiki wakae mkawakula.
Kwa kula ampoi.
Atupoi. Atupoi mzee.
Au sio? Ni bandika bandua, bandika bandua.
Atupoi. Yaani hapo wenyewe
Ndio?
director
Ndio?
mpaka aseme jamani,
Hapo panatosha.
ngojeni kwanza. Yaani ni hapa kwa hapa.
Okay? Ndio?
Tunaingia location asubuhi, kesho tena, kesho tena mpaka jamani ngoja kwanza.
Lakini vitu ni vingi vinakuja.
Sawa sawa.
Bandika bandua ipo, yani ikiisha hii itakuja hii, ikiisha hii kuna nyingine, kuna nyingine. Mambo ni moto mzee.
Sawa sawa. Tukiachana na hivyo, Azmina, ni kipi kinakukera ukiwa location?
Vitu vingi sana. Lakini huwezi ongea, labda ni changamoto za kazi.
Ndio. Ndio. Okay, hilo ni jambo jema, lakini pia mimi au mtazamaji pia angependa kwamba Azmina akiwa location kuna kitu kinamkera hiki hapa, ingekuwa vizuri zaidi, pia ingekuwa ni faida kwa wengine ambao wanatamani kuingia katika makundi mengine. Lakini basi tuweke pending kwanza, tuendelee au tuende kwenye kumalizia. Okay? Mimi labda nina kikundi au mimi na vijisenti vyangu mfukoni, nikasema nataka nimfuate Lukwimbi au nimfuate Ray ili tuje tufanye kazi. Huo utaratibu wa kuwafuata au wa kuwapata unakuwaje?
Zipo namba za simu tutaziweka.
Ndio? Ndio?
Ukinihitaji muda wote nitakuwa huko.
Ndio? Okay? Okay, kwa hiyo nyie mnajitegemea au mnakuwa na uongozi? Maana unaposema kwamba nina namba za simu naweza nikatoa, it means kwamba uongozi wenu umewapa go ahead kwa chochote kinachotokea au inakuwaje kwa upande mmoja au nyingine?
Hapana, uongozi wetu ndo utatupa go ahead.
Ndio? Okay. Kwa hiyo mkishaongea na uongozi wenu mkasema Lukwimbi mimi nakutaka nikutoe kabisa katika kikundi hicho uwe kwangu, wewe utajichukuliaje kwa namna moja au nyingine?
Kwa mimi siwezi kujichukulia maamuzi kwa sababu kama nilivyokuambia awali kwamba napenda kuigiza, umeona, na sanaa nataka kuifanya iwe kazi yangu tegemezi.
Ndio? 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 Ndio?
Ila sasa kwa hapo kama utakuja kwa mazingira kama hayo hapo, kikubwa mimi nitaachia uongozi kila kitu.
Ndio? Sawa sawa.
Wakiafiki kwamba mimi niende sehemu gani, nibaki au niende, uongozi ndio utajua.
Ndio?
Mimi siwezi kujiamulia.
Ndio?
Mimi bado ni msanii mchanga. Siwezi kuamua chochote kwa sababu yani bado nina vingi vya kujifunza.
Okay. Ndio? Basi nahisi mimi au watazamaji au wenye vijisenti kama wengine basi wamesikia hilo, kama ukitaka Lukwimbi au ukimtaka Azmina basi unatakiwa ufanye nini? Utakuwa ufuate taratibu zote ili uweze kuwapata hawa hapa. Okay? Tunaenda kwenye kumaliza. Unamwambia nini anayekutazama wewe kama Lukwimbi?
Mimi kama nilivyowaambia, anayenitazama asitegemee kumuona Lukwimbi huyu wa leo na kesho ikawa basi.
Ndio? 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 Ndio?
Asubiri vitu vingi.
Hivyo tukirudi kwako Azmina.
Mimi ninachowaahidi mashabiki, wasituchoke.
Ndio?
Pale tunapokosea watuelekeze, na pia wasubirie mambo mazuri kutoka kwetu.
Sawa sawa. Ndio? Sawa sawa. Basi tunasema kauli mbiu yetu ni kwamba kipaji chako ndiyo ajira yako. Hivyo nikisema kipaji chako tunaitikia ndiyo ajira yako.
Ajira yako ndiyo
Kipaji chako
Ndio ajira.
ajira yako.
kwa pamoja tunasema wote bye.
Bye.